Kwa niaba ya wananchi wa wilaya ya Hanang', tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia fedha zilizosaidia kurejesha hali ya ujenzi wa nyumba za waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope kwa kurejesha makazi kwa wananchi. Tunasema asante sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima tunaomba sasa utuwekee jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba 108 za wananchi walioathirika na maafa ya maporomoko ya tope katika wilaya ya Hanang'. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Mama Samia oye!
Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anaweka jiwe la msingi. Jiwe la msingi la ujenzi wa nyumba za waathirika wa maafa ya maporomoko ya tope yaliyotokea tarehe 3 Disemba 2023 wilaya ya Hanang' mkoa wa Manyara limewekwa na Mheshimiwa Queen Cuthbert Sendiga, mkuu wa mkoa wa Manyara, tarehe 16 Disemba 2024. Hanang' oye! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania! Mama Samia oye! Asanteni sana.
Nikisema kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ni kiboko kabisa, nakosea? Lakini nikisema kwamba Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan moyo wake uko Hanang', itakuwa nakosea? Ndugu zangu, mwaka jana nchi yetu maeneo mengi sana ilipata changamoto, sio Hanang' peke yake, lakini hata mwendelezo wake tumeendelea kuona katika vipindi tofauti kwenye kipindi cha mwaka huu. Maeneo mbalimbali kwenye nchi yetu yamepata changamoto ya mvua nyingi ambazo hazikuwa zimekadiriwa, lakini mafuriko, maporomoko, watu kupoteza maisha, watu kupoteza nyumba, tumeona karibu maeneo mengi ya nchi nzima. Jamani, tumeona hatujaona? Lakini kwa nini sisi watu wa Hanang', Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan akaelekeza kwamba Hanang' kukajengwe nyumba, mnafikiri tuna umuhimu gani sisi mkubwa? Ni upendo, si ndio? Ni upendo pekee yake na sio kitu kingine. Kwa hili kubwa ambalo Mheshimiwa Samia amelifanya Hanang', kwa hakika sitegemei kumsikia mwananchi yoyote akilalamika ama akinung'unika zaidi ya kumshukuru huyu mama na kumuombea. Wenzetu wapata changamoto huko, hakuna aliyepelekewa hata tenti la muda akae na watoto wake, lakini sisi serikali imewekeza huu mradi wote jumla unaoona hapo umegharimu zaidi ya bilioni 6 hapa tulipo, na bado tena zinaendelea kuletwa hapa. Watu wamepata nyumba, maanake ni kwamba wamepata makazi ya kudumu. Utaishi hapo na familia yako na watoto wako mpaka kiama. Nyumba ni ya kwako, unapewa na hati yako mkononi. Hivi ufanyiwe kipi kikubwa? Kipi kikubwa ambacho wewe utasema hapa, mimi kwa kweli ningefanyiwa hiki ndio ningeshukuru zaidi zaidi ya hiki? Lakini pia hatuwezi tukasema vibaya. Wakati wa maporomoko yalipotokea, nyumba zingine ambazo ziliharibika, tukiwa wakweli wa Mungu, hata zipo kwenye hadhi kama hizi hapa. Lakini leo kuna watu wanakaa kwenye nyumba zenye hadhi kubwa kweli kweli kuliko nyumba zilizobomoka kule nyuma. Ni swala la kumshukuru Mheshimiwa Rais, kazi aliyoifanya sio ndogo. Upendo unaonyeshwa kwa watu wa Hanang' ni mkubwa mno. Lakini bado waathirika tuliendelea kupata huduma chini ya serikali na maelekezo ya Mheshimiwa Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumepata huduma kwa miezi mingi kabisa ya kutosha. Ukiacha mavazi, tumepata vyakula, tumepata vifaa vya kutumia. Hata wale ambao tuliondoka tukaenda kuhifadhiwa kwa ndugu zetu, hatukuondoka bure. Labda kwa wale wageni ambao hawajui, waathirika wote ambao nyumba zao leo ziko hapa tayari, walipoondoka kila mtu alipewa vifaa, alipewa mashuka, mablangeti, magodoro ya kulala yeye kwa idadi ya familia yake iliyokuwa. Mwenye watoto watatu alipata magodoro ya kumtosha yeye na watoto wake watatu, ili wanapoenda kuhifadhiwa kule wasiwe mzigo mkubwa. Kwa hiyo ni imani yetu wanapokwenda kupata hizi nyumba wana vitu vya kuanzia maisha, wakati wakiendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais. Ndugu zangu, kazi iliyofanywa na serikali sio ndogo, ni kazi kubwa ya kuthaminiwa, ni kazi kubwa ambayo ukiwa kama mwananchi na raia wa Tanzania mzalendo wa kweli utasema kwa kweli, mimi nchi yangu imenitendea haki. Tunaomba tuwapongeze sana ambao Hizi nyumba tukazitunze. Tuna hati zetu mikononi, kila mtu atapata hati yake ya nyumba yake ya majina yake alivyosoma. Tumeshasaini, mnajua nyumba hizi zikawasaidia nyinyi na watoto wenu na vizazi vyenu. Hatutegemee kusikia mtu ameuza nyumba wala kaiweka bodi hapa, kaenda kuchukua mkopo akimbia chapuchapu iwe heka heka. Kaeni kwa kutulia, nyumba nzuri, zina maji ndani, zina umeme na mengine makubwa yanakuja, mtasikia kesho kutwa wakati tunakwenda kuwakabidhi nyumba hizo. Mungu awabariki sana. Mheshimiwa Mbunge, shughuli yetu ya leo ilikuwa ndogo tu sana, kuweka jiwe la msingi kuashiria kwamba hapa jambo limeshakolea. Lakini umeongea hapa vitu viwili. Kwanza umeongea swala la changamoto ya mbolea, msimu umeanza. Wiki tatu au mwezi mmoja uliopita tumezindua msimu maalum wa uuzaji wa mbegu, msimu maalum wa uuzaji wa mbegu za ruzuku, ambao hii ni kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan pia ameweka mbegu za ruzuku kwa wakulima, ukiacha ile habari ya samadi za ruzuku. Sasa imekuja kwa ruzuku, na mkoa wetu wa Manyara pia ni moja kati ya mikoa ambayo inafaidika kwa ruzuku hiyo. Kwa hiyo kwa sababu ni swala la wilaya, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkurugenzi na vitengo vyenu, mpite kwa wananchi hao muende kuwaambia wapi wanapata mbolea za ruzuku, yaani ni mbegu za ruzuku. Lakini pia mpite kwenye maduka yetu ya pembejeo mpate listi ya maduka ambayo yameidhinishwa kuuza mbegu za ruzuku, ili tujiridhishe kweli maduka hayo yanauza mbegu za ruzuku kwa kufuata miongozo iliyopo. Maelekezo nilishatoa, kwa hiyo sikuwa nimetegemea hili kulisikia kama ni changamoto ya makero ya wananchi ambao mheshimiwa mbunge wao hapa ameiwasilisha. Kumbukeni maporomoko yalikuja kwetu kwa dharura, yalikuja ghafla. Kwa bajeti kubwa ya serikali ililetwa huku kwa ajili ya kuja kusaidia, na maeneo mengine pia nako wanahitaji msaada kama huo kutoka kwenye serikali yao hii. Kwa hiyo maeneo yale machache ambayo bado hayajaguswa, naomba muendelee kuwa na imani na serikali hii. Endeleeni kuwa na imani na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukiamini kwamba mojawapo ya macho yake anapoyaelekezea ni mkoa wa Manyara, wilaya Hanang'. Na nafurahi kweli kweli kuona kwamba pia nyumba zimeshakamilika. Kwa hiyo maeneo mengine tunaendelea kuyakamilisha, naomba tuendelee kuwa na subira.